Jackson Ole Sapit amevunja kimya chake kuhusiana na mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2024, akisema mapendekezo hayo yatawakandamiza Wakenya walala hoi na walipa kodi. Amewataka wabunge kuzingatia maoni yatakayotolewa na wananchi na kuukarabati mswada huo. Mwanahabari wetu Bonface Barasa anaarifu zaidi kutoka maeneo ya Samburu.
Akizungumza katika uzinduzi wa kanisa la Kianglikana la Mtakatifu Stephens parokia ya Kisima, Askofu Mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit amewataka wabunge kutopasisha mswada wa kifedha jinsi ulivyo na kuzingatia maoni yatakayotolewa na Wakenya.
Bill hii ya 2024-25 kuna mambo makubwa ambayo tuna hofu itasambaratisha maisha ya Wakenya. Naomba serikali yetu pamoja na wanabunge wanaojadili sasa na wasifanye hii kitu inaitwa public participation kama kitu ya kuwekwa kwa makaratasi na PR, na maoni ya wananchi haichukuliwi maanani, kwa sababu mwaka uliopita tulichangia pakubwa, hatukuona maoni ya wale walichangia ikiorodheshwa wakati walipitisha ile mswada ya mwisho iliwekwa kama sheria.
Aidha, Askofu Ole Sapit ametaka kufutiliwa mbali kwa matozo ya magari ya asilimia 2.5 kila mwaka, kauli iliyopigwa jeki na mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda.
Tumeona pia ile pendekezo la wenye kumiliki magari kwamba watataka kutoza ushuru ya asilimia 2.5, na tayari gari hiyo imelipia duty. Serikali iangalie mambo haya.
Kama mbunge wa Samburu West nitakuwa naangalia ni ya kwamba tusiendelee kuwafinya Wakenya sana. We've really squeezed them, and especially the middle class. Hawa ambao ni mwalimu, ni daktari, ni nurse, wale watu ambao wanajitolea sana kufanya kazi ambayo yuko na payslip.
Kwa sababu majority ya watu ni watu wa kiwango ya chini, watu ambaye wanang'ang'ana kwa maisha. Tafadhali tunaomba serikali iachane na mambo mingi ambaye inahusu ushuru ya kuleta mpaka za mikate, ya kulete zile kidogo kidogo.
Na kuhusu mdahalo wa ugavi wa mapato unaoshinikiza ugavi wa mapato kwa kuzingatia idadi ya watu bali si ukubwa wa maeneo, Askofu Ole Sapit ametilia shaka na kusema swala hili linapaswa kuzimwa kwani huenda likaligawanya taifa kwa misingi ya kikabila.
Hapa Samburu jana tulikuwa kwenye mbuga ya wanyamapori. Wanyamapori wanaleta hela Kenya. Ukienda Maasai Mara, ukienda Tsavo, inji na eneo ni kubwa, watu ni wachache, lakini hiyo mbuga za wanyamapori yao inalete hela katika taifa letu na inaleta kwa ile sarafu yenye nguvu. Kwa hivyo tukisema maendeleo itaenda tu na parameters ya mwanadamu peke yake, basi tutakuwa tumekosea.
It cannot possibly be ya kwamba jambo la population peke yake ndio jambo tutaangalia kwa ugawaji wa rasilimali. Unaweza kuta kaunti ya Samburu, lakini ile kazi ambayo tunafanya hapa na mifugo yetu na biashara zetu hapa, tunalipa pia ushuru kama Wakenya na tuna haki ya kupata zile services ambazo tunatolea hiyo ushuru.
Kile kinachosubiriwa ni kuona endapo maoni ya Wakenya yatakayotolewa katika vikao mbalimbali vya ukusanyaji maoni yatakuwa yanapewa kipaumbele kabla kupasishwa kwa mswada wa kifedha mwaka 2024 au la. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.